Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Maisha nje ya gereza ndilo tunaloangazia siku ya leo, makala Jamii Yetu, na hapa niko katika eneo la Lanet viungani mwa jiji la Nakuru kwake Rose Rono, ambapo aliishi gerezani kwa takriban miaka 10, kaacha watoto wadogo, mume nyuma, na miaka 10 jamani, kipindi kirefu. Mume akaoa, manake ndio hivyo, asingelea watoto wachanga hawa peke yake, lazima afanye kazi, na kama unavyojua wanaume hawawezi timiza majukumu kama wanawake. Lakini baada ya miaka 10 Rose akapata uhuru wake, akarejea kutoka nje. Haya ndio hivyo, mambo yamebadilika. Mume tayari ana mke mwingine, ana maisha yake, anaendelea. Alioacha wadogo, yule mdogo hata mtambui, lakini bado Mungu akamrejeshea. Ilikuwa namna gani? Ni kwenye Maisha Nje ya Gereza. Kama ndo kwanza umefungulia runinga yako kwenye makala Jamii Yetu. Baada ya mume kuoa mke mwingine, pia alipata watoto na huyu mke mwingine.
Hakuweza kupata watoto na ule mke mwingine.
Kwa walikuwa na wale wako tu.
Alikuwa na wale wangu, lakini huyu mke pia alikuwa na watoto wake wakubwa.
Alikuwa na watoto wakubwa.
Wawili, na alikuwa na wajukuu wawili.
Na sasa kuja kwenye nyumba ambayo kuna mke mwingine, ulipokelewa?
Mi sikuweza kufika kwa nyumba ya mke mwingine kwa sababu nilimwambia Mungu mimi ni Rose tofauti na ule Rose wa kwanza. Sikuweza kukuja hivyo, nilikuja nililetwa na jela. Nashukuru sana kwa sababu ya hiyo kikao ya jela, jela ya Kericho. Mkubwa ya jela nao wakanichangia vitu ya kitanda nini kila vitu ya nyumba tu kidogo kidogo, and then wakanichukulia nyumba for 3 months kwa sababu walisema hatutaki Rose afike kule aende aanze maneno mengine na tumemjua hapa. Wamenilea kama wazazi wangu, sasa wamenielewa. Na wale wenye tunaenda kupata pale wanielewi. Tukakuja wakanileta mpaka kwa hiyo nyumba. Nikakaa, wakanilipia kweli for 3 months.
Kazi nzuri ambayo wale maafisa wa gereza hufanya wakati ambapo mtu kaenda pale gerezani ndio akafanya makosa, kama vile Rose ambavyo anaeleza, ikiwa kwamba umefika pale ukarekebika na wanakushuhudia kabisa umebadilika, umekuwa mtu muungwana, umekuwa mtu mzuri, wakati unapotoka wanachukua jukumu lao wao wenyewe, wanajikusanya, hata ugaramiki, maanake uko gerezani hauna chochote, wanakusindikiza mpaka nyumbani, wanafanya sherehe na wanakukabidhi kwa jamii, wakisema kwamba huyu si yule ambaye mlikuwa mnamjua, amebadilika. Kwa hiyo hakuna haja kuwa na wasiwasi na yeye, na sisi ni mashahidi wake, mumkaribishe, mumpe nafasi nyingine katika maisha. Na tunasema kongole kwa wale wote ambao wakishapelekwa kule hawarudi tena katika zile njia zao mbaya, lakini wanaendelea kutembea katika njia ambayo tuseme kama vile kazaliwa upya tena.
It was something that tulifurahia wakati alirudi, but 10 years it wasn't, it was a journey and it wasn't so interesting. So nashukuru Mungu alirudi and we were so happy and again we were reunited.
Mi nikawa sina shida na mzee kwa sababu nilisema wakati wake ukifika, ile yenye Mungu amesema, yeye atakuja mwenyewe. Na sikuwa na shida yote, ni watoto ndo walipika. Juu watoto kawaida watatafuta mama. Watoto walipokuja, sasa ndio mzee na ule mama akasikia vibaya. Ule mama anamwambia, wewe unaruhusu mama kuja achukue watoto na nimekaa na watoto hiyo miaka yote. Sasa kukawa na mvutano, lakini mimi sikuwa na communicate nao wala sikuwa nasema chochote. So wakawa tu wanasumbuana hivyo hivyo. And then mwishowe akanipeleka children's home, wakaniita children's home, hiyo nini ofisi ya watoto. Tukaenda pale, ofisa akasema juu ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona mimi. Venye tumeenda pale ndio ofisa akamwambia hawa watoto ni wakubwa, wanajua kujiamulia maneno. So hata ukisema upeleke huyu mama kotini, hawa wameamua. Na mimi sikuita watoto. Watoto nilistukia tu wamekuja wenyewe.
Sasa ndio nikaambia Rose kama ni hivyo sasa, kwa kike watu wote, bibi ya kwanza, wa pili, wote wameenda, so wewe ndio mke wangu. Kama kweli utaweza kurudi, tusahau yaliyopita. Nisianze kusema oh, manake wewe wenye umekuwa umetoka jela, nadhani umereform. So tusianze kusema kwamba oh, wewe ulikuwa sijui jambazi nini au, tusianze kulaumiana. Mimi najua kwamba hapo penye umefikia, pengine Mungu alikuwa na sababu ya kufanya nini, ya kukupeleka pale ndio utoke na ushuhuda ya kutosha.
Na huyu ulikuwa umemuoa, sasa ilikuwaje? Wewe ndio ulimwambia kwamba sikutaki uende, sasa mke wangu ametoka, ama alijitoa tu mwenyewe?
Huyu mwenye nilikuwa nimeoa, kusema kweli mimi sikumwambia atoke aende.
Lakini kuna ile jealousy tu ya wamama. Wamama lazima mkuwe na wivu nini. Sasa yeye aliposikia kwamba mama watoto amekuja, na yeye hata sikuwa nimezaa na yeye mtoto. Manake mimi nilikuwa naambia to hold on kwanza. Sasa aliposikia kwamba huyu mama amekuja, mimi nilipotoka kazini, hata sikutoka kazini, nikapata ripoti na landlord. Landlord akaniambia, we unahama na hujanimalizia arrears huku niambia unahama, kwani kunaenda namna gani? Mimi nikashindwa, nikamwambia mimi sihami. Vitu ziko kwa pickup zinaenda na wewe unaniambia uhame kwa nini? Hebu tuma hiyo pesa yangu. Sasa nikachukua pikipiki nikakimbia mpaka kwa nyumba. Kweli nikapata anahama. Akasema mimi venye nimepima nimeona kwamba huyu bibi yako venye amerudi, wewe utaenda huko.
Mume alirudi mwenyewe mwenyewe baada ya ule mke kuondoka. Nilimwambia Mungu tu afanye kenye anaona ni mzuri. Kama huyu mume si wangu, okay aende. Na mimi Mungu pia nipe mume mwenyewe anataka nikuwe nayo, juu siwezi enda kuhubiri bila mume. Na mimi si mjane. So venye nilisema tu hivyo nikaambia Mungu, na kama huyu ndiye mbavu yangu, basi nirudishie na sipigani. Wewe ndio mwenye vita. Na ilikuwa hivyo tu. Haikukuwa na vita ingine. Sasa watoto wakakuja tu akani accuse wakisema, "Mama, ulisema umeokoka. Na si umesema ulisamea watu yote." Nikamwambia mimi sina maneno. Hata dadi ulimsamea. Nikamwambia mimi nilimsamea. Lakini maisha tu, kila mtu anaendelea na maisha yake, lakini hatuna ubaya. Tukipatana tutasalimiana. Akasema oh sawa basi, dadi aliachwa na ako peke yake, so mruhusu akuje nyumba yake yako. Nikamwambia siwezi mruhusu akuje nyumba yangu kwa sababu sijakubaliana na hiyo akuje kuishi huko. So siku moja tulikuwa na matanga nyumbani kwetu. Kumbe hao watoto wamepanga tu kuleta baba yao. Akapanga, wakaniambia, nikawauliza mbona hamkuji, tunakuja kesho. Kustukia hao mkufika, wanakuja na baba. Kwenye baba alikuja, mimi sikuonyesha ati kulikuwa na mambo yenyewe mbaya mbaya. Nilimuhug, nikamuweka hapo, tukamtafutia chakula, watu wakabaki kwa nyumba wakiuliza, kwani huyu wako na huyu? Wakabaki na hiyo maneno, hakuna mtu angeuliza. So tukakaa ni kama tuko pamoja tu na tulikuwa tunaishi pamoja, yani tukakaa ni kama tumetoka nyumba moja.
Ilikuwa poa by the way, we was so happy because okay, hakukuja directly, but wakati alifika sisi kama watoto we were so relieved because that's what we really wanted. Unaona, kutoka kitambo life ishakupiga for 10 good years and then you feel like, hey, this something ni kama it's like you are restarting something yenye ilikuwa back, unaona.
Rose alipoingia gerezani, vile ambavyo nimemjua, aliingia akiwa mtu ambaye sio mzuri vile. Hakika tabia zake hazikuwa zinapendeza. Alifungwa na mashtaka ya wizi wa mabavu, na alipoingia pale alipata kuwa na muda mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufungwa gerezani. Na hivyo basi tulimpokea kama afisa wa magereza, kwa sababu pia mimi ni afisa wa magereza na pia mchungaji, na nilimwonyesha ya kwamba kuna uwezekano wa yeye kubadilika na kuwa kiumbe kipya. Lakini alikubaliana na mwito, na alipokubaliana na mwito tumeendelea vizuri. Ikawa wakati mwingine ni ngumu kulipokea hili neno la Kristo, lakini nilivyoendelea kuongea pamoja naye, pamoja na walimu wenzangu au wachungaji wenzangu, hakukata tamaa. Tuliendelea hivyo akiwa remand, na mwisho kabisa alipofungwa, kwa sababu alifungwa live, alipata kuona ya kwamba hakika mimi si kitu bila Mwenyezi Mungu. Akampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yake, na alipompokea tukafurahia sana kama wachungaji na pia wafungwa wenzake. Na alipofungwa, tunashukuru kwa sababu tabia yake ilirekebika, akawa mtu mzuri, akaendelea vizuri, akafanya courses pale jela, na akaendelea pia hata kufunza madada zake ambaye ni wafungwa wenzake. Na pia hata sisi alikuwa anatutia moyo na kutuambia kweli, hakika kile ambacho mwanadamu hawezi, Mwenyezi Mungu anaweza.
Nilimpokea Yesu nikiwa gerezani hata na mimi. Jela mi niliingia 2014 na kesi ya mada, na niliweza kufanya hiyo kesi, Mungu akanishindania, nikaweza kutoka last year 2022 mwezi wa 5. Okay, mahali pale tulikuwa na Rose. Rose nilimpata huko wakati niliingia jela, na Pastor Rose alikuwa mwimbaji mkubwa akiwa jela. Pastor Rose alikuwa mhubiri mkubwa. Pastor Rose alikuwa mwombezi. Kwa pamoja tulikuwa katika ile fellowship ya jela.
Tulikuwa viongozi wa kanisa, yeye alikuwanga chair lady wetu. So tulikaa na yeye Nakuru Women Prison for that time mpaka 2018 ndio akaenda Kericho. Na wakati alienda huko Mungu akaenda akamsaidia akaweza kutoka. So ninashukuru Mungu sana kwa sababu wakati alikuja, alitoka nje, yeye hakuja kurudia ile habit yake ya kitambo. Alikuja vile alikuwa amebadilika prison, alikuja tena kuendelea huku nje kuhubiri Yesu, hakumwacha. Na ninashukuru Mungu pia kwa sababu ya siku ya leo anafanyiwa ordination, anapewa kuwa pastor, na ninajua hiyo ni mkono wa Mungu. Ninajua ya kwamba ambayo Mungu ameanzisha katika maisha yake anaenda kuyakamilisha.
Mimi ni chaplain, ni principal chaplain hapo, na huwa tunasaidia wafungwa wanapokuja katika gereza letu wakiwa wamefanya makosa mbalimbali. Wakija tunawapokea vizuri na tunawaelekeza katika njia za Mungu, na wengi wao wanapata kumjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yao, na wengi wao wanabadilika, tabia zao zinabadilika na wanakuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo. Wanapokuwa pamoja na sisi hapo, tunaendelea na kuwalea kiroho, tunaendelea kuwafunza neno la Mungu, tunawabatiza, tunashiriki na wao katika Holy Communion. Na wakati wa kutoka, Mungu akituwezesha, tunawapeleka hadi nyumbani, tunashikanisha na watu wao wale ambao waliachana na wao kwa sababu ya makosa ambayo walitenda. Kwa hivyo tunashukuru siku ya leo kwa sababu ya mmoja wetu ambaye tumekuja ordination yake, kwa sababu ya vile ambavyo aliweza kubadilika na Mungu akamchagua akawa mtumishi wa Mungu, na siku ya leo tunafurahia tunaposherehekea ordination ya mtumishi wa Mungu Rose.
Ulijutia kile ambacho ulikuwa umekifanya wakati uko gerezani?
Nilijutia sana sana sana, nilijutia, lakini nikakuja baadaye nikaona sijajuta. Kwa sababu ya nini? Mungu alikuwa anataka kunipeleka mahali pale nisome, alinipeleka college. So mimi nasema nilikuwa college. Baadaye sikujutia chochote, nilikuja nikatoa hiyo vitu na nikakaa tu kama venye wewe unaweza kaa huku nje, na nikakaa hivyo, na sikusikia tena kitu yenye ilikuwa roho yangu, nikapata amani. Sioni watoto lakini niko na amani.
Kuna watu katika jamii ambapo mtu anapokuwa gerezani akitoka hatukubali kumpa nafasi nyingine, tunaona kana kwamba hajarekebika ama tunaanza kumchukia, vitu vyake tulichukua, tunamhangaisha, hata mpaka wakati mwingine anaona afadhali maisha gerezani kuliko maisha ya kuwa huru. Utawapa ujumbe gani wanajamii ambao wana tabia kama hiyo? Utawaambia vipi?
Hii watu wanapoenda pale jela na watoke, tafadhalini, mimi naweza sema kwamba tufanye nini? Wakirudi tuwakaribishe na mikono miwili. Tuwakaribie, tuwapokee na mikono miwili.
Tafadhali, mtu anapotoka gerezani ni vizuri sana kumkubali, kwa sababu usipomkubali atatamani pia kurudi jela na hataona pia sababu ya kuishi, na huenda pia akajitoa pia uhai, kwa sababu amekataliwa, amemaliza kifungo chake gerezani, amepewa uhuru wa kwenda nyumbani, pia amekataliwa. Ni makosa sana kumkataa, kwa sababu huyu mtu amekuja gerezani, amefunzwa tabia nzuri, ameamua kurekebika. So ningeomba tu muwakubali jinsi walivyo, muone tu vile ambavyo mtakaa pamoja na wao, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu hurekebisha, na akirekebisha anaweka huru, na akiweka huru anaweka huru kabisa.
Yule mwenye ako gereza naweza mwambia kitu ya kwanza, waunganike na Mungu kwanza, kwa sababu wakati niliunganika na Mungu kabla sijatoka, Mungu mwenyewe alinena akaniambia na kurejeshea kila kitu, na nikawa ninafuata Mungu ahadi zake. Nikamuuliza Mungu, ulisema unirejeshea kila siku, umenirejeshea watoto na kweli naishi kwa nyumba na mzee ako wapi? Naye Mungu akaleta. Naweza mtia moyo nimwambie aje, yaani kuna Mungu anaishi, kuna Mungu mbinguni anatengeneza kila kitu, anarudisha, zinaunganika, na asikufe moyo. Na ninamwambia huyo mwenye asisumbuke na yule mwenye ako na mume wake kwa sasa, kwa sababu anaona miaka ni mingi. Huyo ni caretaker, ataenda tu peke yake.
Caretaker. Na jamii ilikupokea vipi Rose? Ulivyotoka gerezani, mtu kutoka gerezani kuna jinsi ambavyo tu jamii tunakuwa na mtazamo, huyu ni mhalifu, alifanya 1 2 3, hatuwezi mkubali. Ulikubalika ama walikutenga?
Nilikuja nyumbani nikakubalika kwa kukaribishwa juu tulikuja na wale maaskari, maybe waliogopa hiyo gari ya juu tulikuja na gari ya jela na watu wakashangaa gari zinaenda wapi. But baada ya hapo wakakaa kama kana kwamba wamenisahau, ni kama bado niko jela. So ni ile nilikuwa nimekata mimi ni kama nimezaliwa. So unaona venye unajikunja tu nakaa na watoto wako. Wanipigii simu, washughuliki, yani mpaka nikakaa tu, yani baridi baridi tu. But kitu yenye ilinipa moyo Ni huyu Mungu. Yaani mimi niliweza kutembea nikihubiri, sikujali.
Mungu ni Mungu anayepeana nafasi ya pili. Tuko hapa nje ya St Prayers Fellowship Church katika eneo inaitwa Gilanis, ambapo Rose Rono anaekwa wakfu rasmi kwa mchungaji, na pia Joan ameshuhudia kwamba naye pia alikuwa gerezani kwa kesi ya mada, lakini baada ya kutoa maisha yake kwa Kristo, Mungu akamtendea na hatimaye pia amepata uhuru wake na amebadilika. Manake si yule Joan wa kitambo, kama vile ambavyo pia Rose pia naye si Rose wa kitambo, lakini ni Rose mwingine ambaye Mungu amemtengeneza. Kama Mungu anapeana nafasi ya pili maishani, kwa nini sisi wanajamii tusikubali kuwapa wale wanaotoka gerezani nafasi ya pili wakati ambapo wamebadilika? Kunayo mambo ambayo hubadilika wakati ambapo Mungu anaingilia maisha ya mtu. Maisha nje ya gereza ndilo ambalo tumeangazia siku ya leo katika makala Jamii Yetu. Enaeli Mlinga, hadi juma lijalo, kwa heri.